Tutaendelea kuimarisha na kuboresha huduma za jamii. Na kuhusu afya, katika miaka 5 hii tunayokwenda nayo mpaka 2025, tutaimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa kuendelea kujenga miundombinu, kuongeza watumishi, vifaa tiba, dawa na vitendanishi.
Naitwa Lilian Asili Munisi, ni katibu wa afya hospitali ya Sekou Toure Mwanza. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuboresha huduma katika maeneo mbalimbali. Imeanza na miundombinu kwa kiasi kikubwa sana, kama mnavyoona kuna jengo kubwa sana kwa ajili ya mama na mtoto ambalo ni la ghorofa 5 kwa ajili ya mama na mtoto, na ni jengo la kisasa. Huduma zinazopatikana pale ni huduma za kisasa. Hivi sasa hospitali ina madaktari bingwa 12 ambao wamekuja katika kuchangia kwenye maboresho ya huduma za afya. Kwa hiyo huduma zetu sasa hivi zimebadilika. Mkija katika hospitali ya Mwanza ya mkoa, msitegemee mnaenda kukuta yale mazingira ya zamani kwamba unafika kwenye hospitali unasikia harufu ya dawa au unakuta miundombinu mibovu. Hivi sasa kuna maboresho makubwa, miundombinu ni mizuri. Tunaelekea kwenye hadhi ya nyota 5 ya utoaji huduma za afya. Kwa hiyo hata mteja anavyokuja ajue kwamba anakuja katika mazingira ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo mafanikio yote hayo niliyazungumza, tunapeleka shukrani kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndo amechangia kiasi kikubwa katika miradi hii ya maendeleo ambayo nimeitaja. Na tunaomba aendelee kusaidia hospitali zetu. Hivi sasa tuna mpango wa kujenga jengo kubwa kwa ajili ya EMD ambayo ni jengo la dharura na ajali, na tunategemea fedha hizo tutazipata kutoka fedha za ndani za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vile tunaishukuru Wizara ya Afya ambayo ndio wizara mama yenye viongozi wetu ambao katika miradi yote hii wao ndio wasimamizi wakubwa.